Masombo amezungumza na wakazi katika kaunti ya Nyeri na kwa hivi sasa tusikie kauli zao.
Kitu mkwamishe, na tunawaomba juu najua huku itakuwa too hot to handle kurudi huku nyinyi. Wacha mjaribu kuimpeach Rigathi. Nyinyi mkirudi hapa Nyeri, kusema ukweli itakuwa too hot to handle. Na niwaambie Kimani Ichung'wah na my friend Duncan Maina Mathenge hapa Nyeri, hata after Cain kuua Abel hakufanywa mkubwa. So hata nyinyi mjue, hata kama mtatoa Rigathi Gachagua, nyinyi mtakuwa kubwa. Saa hii sisi wana Nyeri kuna makasiriko na tunasema after kumuimpeach hivi sisi at least tutokeleze kwa barabara. Wacha tukutane, mumwaga ugali, tumwage kitoweo, tukutane sasa.
Haya, wamwage ugali, wamwage kitoweo. Mwenzako amesema hapo, wewe unatoa maono gani?
Maoni yangu mimi niko hot sana. Wamtoe Rigathi, wajue watakuwa wakipitia wapi. Wamtoe Rigathi, IEBC nataka iundwe haraka. Sigina zetu na watoto wetu na mabibi zetu tutawaondoa mapema mapema mapema. Na Rigathi ndio alisaidia president wetu kuchukua hii kiti, lakini Mkikuyu anakula yule mwingine. Kwa hivyo mimi siwezi, baba yangu ati ni tajiri na mimi nafanya kazi, siwezi nunua hata building mahali yoyote. Sasa hii kitu kama Outspan inasaidia kila mtu. Ukienda huko unakuta watu wanafanya kazi huko. Bottom up ni nini? Wivu ndio unakula Mkikuyu. Na hujasikia Raila wakitusi watu yao. Na tunamkumbuka aliyekuwa president wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa ile miaka 2 alikuwa ametupatia imejitokeza. Alikuwa kwa kweli, we are blaming wale watu wa
Kwa majina mimi naitwa Samuel Kagenyo na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Kwa vile mimi naona, kwa mimi vile mimi naona kama hii ni siasa tu, kwa sababu hata wakati wa finance bill tuliwaambia wawashe kupitisha hiyo, alafu wakapitisha. Then hata wakati huu ndio kuko tu. Hii ni siasa wako naye, kwa sababu walisema mkubwa wao wanaita Kindiki.
Uliopita ambapo mwenzangu Clement Masombo amezungumza na wananchi pale mjini Nyeri, na kwa hivi sasa mwelekezi wangu ananieleza kwamba Clement sasa yuko ange kuungana nasi pia moja kwa moja akitupa kina cha zaidi ya jinsi wananchi wanavyosema katika eneo hilo la Nyeri kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa alasiri ya leo kuwasilishwa kwa hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Clement, iwapo unanipata, kuna semi ambazo tumezipata na ulikuwa umezituma hapo awali za wananchi kutoka mjini Nyeri. Kwa hivi sasa pia nina uhakika kwamba una wananchi zaidi ambao unataka kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho tunakitarajia leo kama taifa. Usukani ni wako.
Naam, shukrani sana Gakunga. Ni kweli kwamba hizo ni sehemu ambazo nilikuwa nimetuma awali, lakini kwa sasa pia nataka nizungumze na baadhi ya wakazi hapa nipate maoni yao kuhusu huu mswada wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba Nyeri ndiyo kaunti yake Gachagua, na bila shaka huu mswada unahusiana kwa moja kwa moja na wakazi wa hapa. Wale ambao nilikuwa nimezungumza nao hapo awali walikuwa wamepinga sana huo mswada wakisema kwamba ni itakuwa makosa kumbandua mamlakani Gachagua. Lakini kwa sasa hebu nianze na huyu ndugu, tueleze unaitwa nani na maoni yako kuhusu huu mswada wa kumbandua mamlakani Rigathi Gachagua ni gani?
Kwa majina ni David Mathenge, mfanyikazi hapa Nyeri, mwanabiashara. Mimi napinga hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na tafadhali naomba wabunge wa Mount Kenya mfocus na ile kazi tuliwachagulia mwende mkaturepresent huko bunge. Mimi kwanza mbunge wangu mimi sijamtuma aende akaimpeach Gachagua. Wewe mbunge wangu kuja uniambie ni project gani umefanya. Sio kwanza kumaliza zenye zilikuwa. Tuambie ukitoka utatuambia nilifanya hii, nilifanya hii. Sasa hii nani alikutuma huko uende ukaimpeach Gachagua? Gachagua ni mtoto wetu. Na huo jamaa kama hatutakaa na Gachagua hakuna serikali. So kama Rigathi anaenda nyumbani, serikali ivujwe, hata Ruto aende nyumbani. Na wewe ukiwa mbunge ukienda ukivoti hiyo yes ya kuimpeach Gachagua, ujue mahali utarudi, hata kwa ofisi utarudi tena. Wananchi tutatake charge, tutaingia huko kwa hiyo ofisi, tutajifanyia kazi. Hata maendeleo ikikosa hiyo miaka 3, hii serikali itavujwa.
Turudi kwa debe tena.
Haya, asante. Bila shaka huyo anaonekana ana hasira sana. Acha nizungumze na huyu, tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusiana na huu mswada?
Kwa majina najulikana kama Mike Foley. Mimi ni driver hapa Nyeri. Kitu moja naangalia hii impeachment ya Gachagua, naona ni kama ni plan wanajaribu kuleta maneno ndo tusiwaulize maswali. Unajua once wame create kitu yenye at least sisi tuna relate nayo, tunasahau project zenye wanafaa wakamilishe. Like kuna hizi housing zenye wanajenga na huku walikuwa wanasema wanatujengea manyumba, kwani zilisimama? We Ruto, usibebe Wakikuyu ujinga, na sisi hatujai kuwa wajinga. Na kama Rigathi anaenda nyumbani, pia wewe ujue huko una nyumba. Rigathi tukikuchagua tulikuwa tunajua ako hapo, na ndio maana yake tulikupatia kula. Ukimtoa hata wewe jitoe, juu hakuna serikali bila Gachagua. Na mtu mwenye anataka kuguza mlima akuje huku Nyeri atuambie tunataka kubandua Gachagua, ndo atapata kujua hajui. Waache kutubeba venye wanafikiria. Sasa wakiona sisi tuna maneno mengi ya kuwafuata. Asanteni sana.
Sawa, asante sana. Acha nitafute mwingine hapa. Tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani?
Mimi kwa majina naitwa Derito Kieleweke. Mimi ni mkazi wa hapa Nyeri Town. Mimi nataka kuambia wabunge kwenda kubandua Gachagua, hiyo ni gumu sana kwa saa hii. Sababu kama tunambandua mpaka Ruto, wote waende nyumbani. Hawatusaidii, tuliwachagua na tiketi moja. So Ruto hata wewe utaenda nyumbani mkiwa na Gachagua. Hatuwabembelezi hata wabunge, hata watu wachukua signature zao hata wataenda nyumbani pia. Tutajifanyia kazi wananchi, tumejipanga.
Lakini wanasema kwamba amekuwa akimkosea rais heshima na vile vile kupinga baadhi ya sera za serikali.
Gachagua hajakosea mtu heshima. Gachagua anaongea ukweli kwa sababu yeye anatetea mwananchi wa kawaida ambaye ako hapa mashinani, ambaye alikuwa amepangwa na Ruto atafanyiwa kazi.
Haya, shukrani sana. Acha nione kama huyu wa mwisho hapa atasema unaitwa nani na maoni yako kuhusiana na huu mswada ambao umekuja na makosa chungu nzima dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, ikiwemo ufisadi, kumkosea rais heshima na kupinga baadhi ya sera za serikali.
Asante sana. Mimi naitwa Frederick, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mchungaji na haya ndio maoni yangu kuhusiana na haya mambo ya wabunge kugatua naibu wa rais. Vyema, ni vizuri kusema ya kwamba hata kama wanaona kama ni jambo rahisi sana, unajua hii nchi kila wakati tukimaliza uchaguzi wanaingia katika siasa. Mimi yangu ni kusema ya kwamba tuna wakati wa kufanya kazi, na kama wanaweza kubali tu, hii nchi iko na shida mingi sana zaidi ya kugatua huyu naibu wa rais. Na naibu wa rais ni mtu ambaye ako katika katiba, na katiba ya Kenya imeeleza vizuri, hata yenye hayo wanafikiri wanaweza fanya mambo mengine mazuri na hata mema. Na kwanza warudi huku katika mtu warudi katika kiwango chake cha ubunge, aende afanyie wananchi kazi, kwa sababu akienda aenda huko hata we mwenye tumechagua hapa anaweza kuja akiweza pitia hapa labda aende kama amefunga kioo. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mambo na mashida yenye iko hapa ground. Kwa hivyo warudi ground, waachane na mambo hiyo wanataka kusema, na hiyo mambo waachane nayo, ndio nchi iendelee. Asante.
Haya, wa mwisho kabisa, ndugu, unaitwa nani? Mwenzako anasema kwamba ni wakati wa kufanya kazi. We maoni yako ni gani?
Naitwa Andrew. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na tunaona hizo mambo ya impeachment inaletwa ndio tusahau mambo kama ya Adani, vile pesa inaporwa kwa serikali. Na pia tunampongeza mtoto wetu Rigathi Gachagua, kanyangia hapo hapo. Wakikuimpeach, wakimwaga ugali, wewe naye mwaga kitoweo, hiyo serikali ishe.
Haya, shukran sana. Bila shaka Gakunga, umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wakazi mji huu wa Nyeri wakitoa maoni yao kuhusiana na huu mswada wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, na wote wanapinga huo mswada, lakini wanasema kwamba hii labda ni mbinu tu ya kisiasa ya kupotosha Wakenya kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitajwa ya ufisadi, hasa mambo mengi tu. Kwa mfano wametaja ile sakata ya Adani ya kuchukua uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Lakini hizi ni taarifa na bila shaka maoni ambayo pia tutazidi kutafuta kutoka kwa wakazi kutoka maeneo mengine. Pia tunaelewa kwamba kuna wakazi ambao watakuwa wakifanya maombi mji wa Karatina kama saa 7 hivi. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea huko tusikie nao Karatina wakazi wanasemaje kuhusiana na huu mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo kutoka mjini Nyeri, na bila shaka umetueleza kwamba kutoka hapo unaelekea eneo la Karatina, na pia tutakuwa na wewe moja kwa moja kupata maoni na hisia za wananchi kutoka eneo hilo pindi tu utakapofika mji wa Karatina. Bila shaka mtazamaji, umeweza kusikia sauti za wananchi kutoka mji wa Nyeri, wanaeleza kughadhabishwa kwao, kukerwa na kile ambacho kinatarajiwa hii leo na ni kauli zao. Wachanganuzi nitawapa nafasi ya kuchanganua zile sauti na hisia, kwa sababu kwa kweli wananchi wale ambao Clement amezungumza nao hawaridhishwi na kile ambacho kinafanyika na kile ambacho kinatarajiwa humu nchini, hususan kutoka mwendo huo wa saa 7 kutoka bunge la kitaifa, wakati hoja hiyo ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua itakuwa inawasilishwa. Na bado mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine kuu ambayo inafanyika kuanzia hii leo Oktoba mosi, ni kutokana na kuanza